Hello and welcome to another inspiring episode of Youth in Agriculture. This week's episode is coming to you from Lari Sub-County in Kiambu County, a story of hope and courage of 121-year-old Callistus Kamau, who lost his ability to see at the age of 7 years.
Nilienda shule kama watoto wengine. Nilipoendelea na masomo nikiwa nursery, ndio walimu wakanotice niko na visual challenge. Nikakuwa siwezi endelea kusoma na watoto wale wengine wenye wana ulemavu wa macho.
Stay with us as we get to see how this 21-year-old young man is going about his businesses despite the fact that he can't see. This is Youth in Agriculture, and my name is Susan Mwangi.
Nilienda shule kama watoto wengine, but nilipoendelea na masomo nikiwa nursery, ndio walimu wakanotice niko na visual challenge. Nikakuwa siwezi endelea kusoma na watoto wale wengine wenye wana ulemavu wa macho, na wazazi wangu wote wawili wakachukua jukumu wakanipeleka shule ya wasioona. But wakati huo nilikuwa naona kiasi ya kwamba hakuna kitu yenye singeweza kufanya maishani. Na hapo shuleni ndio niligundua ya kwamba niko na talanta ya mpira. Nilianza kuingia kwa michezo ya shule, inter schools games, na nilipokuwa darasa la 7 ndio nikakuwa nimeenda kuwakilisha shule yangu ya Thika Primary School for the Blind katika finals ya football Kisumu. Hapo ndio nilipatana na ajali yangu ya kupoteza uwezo wa kuona. Tulikuwa tucheze mechi 12, but sikuweza kucheza zote. Nilicheza 11. Na hizo zote 11 nilikuwa na clean sheet. Nilikuwa goalkeeper. Nilikuwa na clean sheet zote. But kwa bahati mbaya sikuweza kucheza mechi ya 12. Hapo na hapo macho yangu ikaleta shida na sikuweza kucheza, nikakubali tu hivyo. Kwa vile singeweza kucheza hiyo mechi ya 12, shule yangu ndio ilikuwa inaongoza, but the moment sikucheza wakapoteza. Nilipomaliza shule ya upili, ilikuwa mwaka wa 2018, na nikapata grade ya C plane ambayo inaniwezesha kufanya diplomasia ya walimu. Nilikuwa na project nilikuwa nimeanza nikiwa form 2, but nilipokuja kuona ni kitu inaweza leta pesa vizuri, nilifanya utafiti kwa mtandao, hata nimeenda training. Kuna madam anaitwa Madam Njoki, Njoki wa Mitugo. Amenisaidia sana because alinipeleka Rabak na nikasomeshwa na niko na certificate yangu ambayo inaniqualify kuwa mfugaji wa sungura bora. Zilikuwa ndume moja na kike 4. Nikaendelea nao kutoka 2019 hadi wa saa hii. Kwa saa hii, hii rabbit project yangu saa hii imefikisha sungura 70 na nina matumaini ya kwamba itaendelea mbele kwa sababu imenishikilia sana na imeweza kutusaidia kama familia kutoka baba aende. Nimekuwa nikiact kama baba wa familia. Nimejaribu, niko na almost breed 6 kwa sababu huwa ninaangalia market ya rabbit. Kuna market mara mbili. Kuna wale watu wanapenda ornamental. So in the side of ornamental kuna sungura inaitwa earlobe. Earlobe yeye analalishanga masikio yake, anakame, haiwezi simama, ni mrefu. Na mara mingi huwa tunakosea watu wengine, sungura hafai kushikwa masikio. It is very wrong kushika sungura masikio. So unaona hata nikimshika anakataa. Unaona hiyo masikio venye anaifanya? Anafaa kushikwa hivyo, then unamfanya ana relax hivyo. Ana relax hivyo sasa. Ame relax. Then kuna ingine ya manyoya. Manyoya yake inanyolewa. Inaitwa Angola. Yenyewe ni ya white. Uzuri wake ni hiyo manyoya yake. So unaona kuna manyoya makubwa sana. Anakaa maridadi sana. Ya, huyo anakuanga ornamental. Niko na za nyama. Za nyama kuna aina tatu. Kuna chinchilla, kuna New Zealand na California.
Yeah, hizo ndio niko nazo, but kuna breeds kadhaa kadhaa kwa sababu niko na ingine inaitwa Palomino. Palomino anakaa brown. Pua lake ni ya white, masikio ndani ni white, huku ni white na hata mkia. Kuna breed ingine hapa, kuna hiyo ya white kabisa na macho nyekundu, huyo ni New Zealand. New Zealand na huyu mwingine ni chinchilla. So hiyo chinchilla ako kwa serving, kwa mating period. So huyu kwa sababu amemeet leo, tuseme leo 22. Kuna possibility akazaa date 22 ama date 20 February. Huyo mwenye anasaviwa na huyu hapa na huyu watazaa at the same time. Yeah, otherwise rabbit farming ni nzuri kwa sababu kenye huwa kinanimotivate sana. Huwa sikai sana kama sijaona watoto, na nikishaona watoto nimeona pesa. So I usually huwa naambia watu si vizuri kukaa kusema hakuna kazi, kwa sababu kazi iko. Unaona? Hawa nao wako na mwezi mmoja. Kako na mwezi mmoja na unaona kasha move, hata kajafikisha mwezi mmoja vizuri. Mwenyewe najifanyia breeding kwa sababu in rabbit farming kenye kinamata sana ni ujue tu the genes yenye unataka. Kama mimi mwenyewe nikitaka kujua ile itatoa nyama kubwa, actually unasoma character ya each type ya rabbit iko na its characteristics. So if you cross itatoa kulingana na venye unataka. Sungura akiwa mjamzito anachukua siku 28 hadi 32. But kuna wale wanaweza zaa hata siku ya 27. Sungura mtoto anafaa kunyonya kwa mwezi mmoja na nusu, those are 45 days. Alafu umuongeze siku 15. Siku 15 akae na mama yake, hata kuwe na baridi gani hawezi sikia baridi. So wakishafikisha miezi miwili, now you can separate. Uweke kando, then upe mama yake rest kama ya wiki 2. Then unaweza mserve tena. So nayo hii inaitwa feeding dish. Hii ni clay work. The importance of this one ni ya kwamba sungura wenyewe huwa washed meno. So unakutanga ukimpa plastic anakula kulanga huku mwisho. In the process unakuta amemwaga maji. Na akimwaga maji ikienda kwa urine, umedilute urine. Kwa siku huwa ninawafeed na pellet mara moja. Huwa wanakula pellet mara moja. But kama ni hay, hiyo ni continuous. I usually advise wenye wanakuja kununua hapa kwangu. Kwa sababu hata bado nakuanga na rabbit training na huwa na offer nini education, huwa niwaambia hay inafaa kuwa continuous. Ukiweza hata ipea asubuhi, ukuje saa 7 upate hakuna hay, muongeze ingine, muongeze ingine. But kama ni pellet, mpatie tu once. Na ukiweka hii pellet hapa kwa hii na ukuje jioni upate, chukua na urudishe hapa ndani hadi kesho. Hii anafaa kula kidogo sana kwa sababu ukimpa mingi atagonjeka, anakuanga na kuna kitu inaitwa bloating. Kuna ugonjwa wa ngozi ambao una affect sungura, hasa ina affect kwa mapua na unakutanga sometimes ina affect genital parts. Lakini hiyo iko na treatment yake. Mwenyewe nina advice vile watafanya, na ikimshinda huwa na advice mtu analipa na mtengenezea inakuwa sawa. Kuna ingine bado inaitwa coccidiosis. Coccidiosis mostly inakuanga mara mingi huwa inakosiwa na kuku. Ukiweka karibu na kuku wanaweza pata. Nayo hiyo inakuanga very dangerous hata kuliko hiyo ya ngozi. Na bado hata kuna pneumonia. Sasa kama kwangu ukiangalia, nimejaribu kulimit side yenye upepo inaweza ingilia. Kama hiyo side ya nyuma kumejengwa na hizo madrum ili kuminimize upepo isiingie, kwa sababu ikiingia ipate watoto, hiyo inafagianga. Mwenyewe nafanya kilimo na naifanyanga bila kutumia kemikali, naifanya organically kwa sababu niko na droppings za sungura.